Wakati anajiuzuru, nilikuwa hapa Dar es Salaam, nikasikia mazungumzo kwenye bunge, akasema hakutendewa haki kwa sababu wamemhukumu bila kumsikiliza. Nilikuwa hapa Dar es Salaam, takumbuka nilitoa tamko nikasema kama kweli wamemtuhumu waziri mkuu bila ya kumsikiliza, hawakumtendea haki. Basi baada ya mambo yale akanitafuta, tukazungumza. Bado nikamwambia haya ni mambo ya kisiasa, hata kama wangekusikiliza, hali ilikuwa iliyokuwapo ilibidi uachie ngazi, kwa sababu nguvu zako zilikuwa zimekwisha punguzwa. Kwa mfano aliyonitokea mwaka 89 na 90, baraza zima tukafukuzwa, tukaambia, lakini hatukukata tamaa. Basi tuliendelea. Wakati na mimi nilikuwa labda na kitu namfuata. Moja ilikuwa ni shule za kata. Mimi kwa kukumbuka ope ya 74 tukasema watoto wote waende shule, hatuna madarasa, hatuna walimu, hatuna vifaa elimu. Nikasema hii ikija ya kata itakuwa na matatizo yale yale. Nilipokwenda kumshauri kwamba apunguze speed, akasema mzee, hapana, elimu ndiyo kitu cha msingi na tumechelewa, hatuna shule, hatuna walimu, hatuna vifaa elimu, lakini lazima tuanzie mahali, na hapa ndio pa kuanzia. Tukijenga shule hizi tutapata msukumo wa kupata walimu na vifaa elimu, na mnajua alichofanya, wengine wamesema hiyo, lakini Edward Lowassa alikuwa ni mtu mwenye imani, imani kwamba ana wajibu wa kutumikia taifa.